Sikize na unisikize kwa makini. Usijaribu kuketi hapo chini. Ukikaa itachukua the shape of the chair. Ukikaa hizo vitu hazijakauka, utaanza kupata wabisabis kwa mafurumbanya. Hiyo mambo sitaki. Sasa kama unasikia uchungu usifunge masikio uache kusikia. Next! Nikusaidia aje? Ah, madam, huku hatutibu malaria.
Yes.
Huku we are just dealing with mafurumba. As you can see, hizi ni kazi zangu.
Ndio nimekuja kweko.
Mafurumba. Madam, uko sure unataka kuwekwa mafurumbanya? Ai! Unajua wewe itakuwa ngumu and you know why. Nashangaa tutatoa wapi tuweke wapi. Unajua tunatoanga some parts ndio tuweke pahali. Sasa wewe the only part yenye umebeba ni kichwa. Unajua kichwa ni kubwa lakini hatuwezi kata kichwa.
Naelewa.
Hauna any friend mwenye ako na lipids zenye anaweza kusaidia?
Lipids hizo ndio gani?
Lipids ni fats and oils.
Ah, oh, tumafuta hivi.
Mafuta.
Sina. Hii ni kazi yako.
This is my work. Hmm? Mtu kama Pretty Fishi alikuja akiniambia anakaa fishi fishi. Nikamwambia wewe toa tu ka 50. Sasa anakaa fiti.
Fiti?
Na si ati 50 bob, 50 100,000.
Unakamkaga ni?
Sasa madam utatoboka. Ndio nikupatie lipids lazima utatoboka.
Ndatoboka?
Haya, specimen. Yes, madam.
Daktari mkiweza nisaidia, naweza furahia sana.
Ndio hii specimen. Unajua hapa kwa mafurumbanya lazima tusaidiane. Hii ndio specimen. Tutakata some parts tuweke huku.
Ai, specimen.
Najua wewe unahitaji a lot. Sasa tutatoa nini sasa?
Naelewa.
Rudi ndani. Ukifikiria na kudanganya, hata Vera saidika.
Ehe. Ehe.
Si alikuja hapa akasaidika. Na hata sifanyi mafurumbanya pekee, hata hair transplantation. I do transplant.
So this is your plantation.
Wachana nayo.
Okay.
Hata sura ukitaka kufanana na msanii fulani, I can make you look like her. Kama mimi sasa nitafanana hata na Ariana Grande.
Hata Shakira.
Hata Shakira bila hiyo kira, jusha yangu haifanyi. Ukidhani na kudanganya, let me show you my work.
Show me your work.
Specimen 3. Njoo, madam, huyu ukimwangalia vizuri anafanana na nani?
Khaligraph Jones. Khaligraph. Si yeye. Okay. Nikivaa hizi. Huyu ni Kinkaka.
Huyu si ni Bihen. Bihen.
Oh, behave.
Pigie mistari hapa akuamini.
La style. You know the la kama la.
Okay, ni vile nilitengeneza sura nikasahau sauti.
Hata hapo unaweza specialize. Nitaanza tu na sauti. Ah?
Madam, hata hii ni kazi yangu.
Wacha.
Hii ni kazi yangu.
I admire your work.
You admire my work.
I am proud of your work.
Yes, ukitaka nikufananishe hivi utakaa hivi.
If I save lives, I'm stepping
Wacha ujinga Bihen, ingia huko ndani specimen 3.
Hey.
Thick thighs na umeshindwa kuimba.
Bikuku tulia.
Sasa madam, tunafanya kazi lini?
Nataka tuanze when?
Uko na pesa?
Niko nayo.
Tuanze kazi.
Twende. Yes.
Hey, ni nini? Kawena ngoma. Eh? Madam, maduru ni za nini unapiga duru unaamsha hadi watu huku nje? Eh? Fuga mdomo nikiongea. You did not include us in the crime scene. Sasa unataka kupiga duru tu involve huku ndani. Eh?
Mtoto ananimaliza.
Mtoto amefanya nini? Anakumaliza kwa nini? Eh? Naona hadi unakula tufaha. You want to put me away, you want to scare me away. Eh? Unapiga maduru unaamsha, unajua tuko na wenda wazimu huku ndani. Ukipiga duru watadhani tumeleta mmoja wao. Eh? This is a private hospital. Huku si public yenye unapiga duru vile unajisikia, unasikia? Kaa vizuri kwa kitanda, wacha kujifanya. Hizo maduru utatumia, you will preserve them later ukiingia huko labor room. Unadhani huko ni mchezo? Unapiga maduru, unapiga maduru, unakaa mwenda wazimu. Eh? Mimi niko na watoto saba. Niko na Kemani, niko na huyu mwingine anaitwaga nani? Niko na Kinuthia, niko na Wairimu, au wengine walikuja na baba yao. Sikuwa nafanya fanya kama dudu manyoya kwa kiti hivi, unaruka ruka kama mtu ambaye amepigwa na radi. Eh? Sasa duru kidogo unatupigia. Yaani kuna vile umepanga na sisi.
Pole.
Sasa unaniambia pole kwa nini? Huh? Madam.
Yes.
Maduru unapiga, maduru unapiga hii hospitali hizi nini? Huh?
Wewe ni daktari?
Mimi ni daktari.
Mbona umevaa kama nurse?
Unataka kunifunza kazi yangu? Wewe ukidhani nimeshikilia stethoscope, unadhani nimekuja kupima nayo weight ya mtoto.
Ah, pole.
Eh?
Pole.
Bwana ako wapi? Bwana ako wapi?
Hajakuja.
Maduru unapiga na tufaa unakula. Eh? Bwana hajakuja kwa nini?
Sijui, aliniacha tu.
Anakuacha upige maduru. Akikupigisha maduru au hakukuwa amekuwasha, sasa anakuwasha hapa. Unakuja kutupigia maduru na this is a private hospital. Yeah? Wacha mchezo wewe. Learn to keep yourself well. Maduru unapiga, maduru unapiga, chakula bado unakula, si ufanye kitu moja at a time. Yeah? Any? Don't joke with us doctors. Na usinifunze kazi yangu wewe. Difference ya nurse na daktari ni gani?
Hakuna. Wewe ulienda shule? Unanifunza kazi yako. Kwanza nani amekuleta private hospital? Utalipa? Machache nimekuambia madam, ukiyatumia vizuri. Croquet. Croquet. Walimu waliniambia hiyo ni kama kuambia mtu full stop. Kwa Kiswahili tunasema kwa hayo machache. Croquet, sawa? Tupigie pigie duru kwa hospitali. Good. Acha ujinga. Hebu tulia.
Anakuja.
Mwambie arudi ndani, bado sijamaliza. Sasa hata YouTube hainisaidii. Wacha niangalie ChatGPT. Mwambie arudi, kuna kitu nafanya. Unapiga nduru, nilikuwa na wewe kwa nini? Crime scene. Nikuulize bwana ako wapi?
Sijui.
Haya ya ya ya. Bwana yako hawezi kuja kukusaidia? Tulia kwanza madam, breathe in, breathe out. Lakini usi breathe out na nguvu akataruka na pige ukuta. Tulia tu polepole. Najua bwana wako hataki kukuja kwa sababu anafikiria atahepa. Tutoe polepole, anza na miguu, tukuje kwa mapaja, kisha kichwa, alafu mkono. Twende nalo. Haya, 1 2 3 push.
Bro, cheers, tupige shot, sawa?
Kasukume.
But mzee, si unafaa uko kwa bibi yako huko anajifungua.
Ni nini baba? Ni mimi najifungua ama ni yeye? Eh?
Unafaa kuwa hapo unampea emotional support.
Bana, kazi yangu ilishaisha, kazi yangu ilishaisha. Acha ashughulike nayo ingine bana. Tu waste time. Tu waste time.
Kasukume. Katoke. Kasukume. Sasa wewe ngoja kwanza. 5 hours tunazalisha, kwani tunazalisha nini? Haya, kasukume. Kasukume vizuri, twende nalo. Kasukume twende kanatoka.
Haya, ya nini endelea hapa daktari? Why are you sitting on a patient?
Wewe ndio nani? Baba, baba. Wewe ndio baba mtoto? No wonder. I can see the size of the head. Unajua tumeteseka hapa sana hii kichwa ipite. Kumbe yani nimekuwa nikikuzalisha bila gloves. Oh my.
Surely daktari, hauko serious.
Unataka kunifundisha kazi? Siko serious, ningetaka kukua serious ningekuwa judge. Juu nikiangalia hii couple already nishawa judge. Anatoka. Aki anatoka. Aki nakaona, woi, kichwa kama ya babake exactly. Ngoja ndio hiyo, twende nalo. Ya mwisho. Nice one. Aya, na kamekuja na rangi ya blue. Hata hakuna haja ya gender reveal. It's a boy. Mpaka amekuja na dress yake. Haya. Hata ile ati anakuja na sahani. Huyu amekuja na dress. Tena dress ya white. Sijui anataka kuwa address.
Hey daktari, surely 5 hours hujaimaliza hadi sasa.
Oh, kwa hivyo ulikuwa unatupima. Ulikuwa umekaa huko pale, ulikuwa umekaa kwa sababu ulikuwa unajua ati utakuja upate ashazaa. Ati chelewa chelewa utapata mwana si wako, mwana ni wako. Kichwa ni yako. Rangi tu ndio sio yako. Nikuulize. By any chance kuna venye wale watu wa kutengeneza mabarabara wa China China hivi walikuwa wanatengeneza pande yenu? Ulisema unafanya kazi gani?
Ngoja. Si alikuwa anauzia Wachina na wazungu wa kutengeneza barabara.
Yaani nakwambia hata wahenga waamini. Mwenye sharti leo ameinama. Fimbo ya mbali imepiga nyoka. Hmm? Wahenga hawaamini, eh? Chelewa chelewa utapata uligongewa. Piga watu manyongolo vibaya sana, unasikia? Na kukanyagia chini nikufinyilie, unasikia?
Ilikuwa imekuletea ngapi?
It's 150, but I'll tip.
Yes. Ah, thank you, madam.
I was kindly asking if you have a Type C charger.
A Type C charger. Yeah, I have a Type C charger here. What I don't know ni kama the cable will get there.
It's okay. I can come hapo mbele if you
Oh yeah, actually you can come sit here.
the better, the better.
In fact, I wanted to also ask you, niko na mzigo I need to drop to someone here. It will not take a lot of time. It's just dropping and going.
I don't mind.
Ah, ni dakika 2 tu.
It's okay, it's okay.
Nikidrop.
Nini nakusumbuanga wewe mwanaume? Nilikupigia simu saa ngapi? Ushinde hapa umeniweka kwa jua. Eh?
Ndio hii tutaongea.
Leta. Rubbish. Hii ni nini Marcus?
Tutaongea kwa simu.
Marcus, unipigie simu niambie unaleta shopping, unaniletea tishu moja. Eh? Tishu moja mtoto anafaa atumie aje na hajakula? Juu hujatuma pesa za shopping. Yaani Marcus unanipigia simu tunaongea hapa saa hii.
Nitakupigia simu.
Yaani Marcus umenikosea heshima kabisa. Hmm? Watu wengine wana soft launch online, unaona hivi wameweka boomerang ya vidole, ya miguu, wewe umeamua uniletee hard copy. Ni deal nayo, si ndio?
Unaongelelea nini?
Naongelea nini? Marcus, unakuanga umenikosea heshima. Nikikupigia simu unitumie pesa za shopping, hauwezi tuma, lakini uko na pesa za kununulia wamama wako mawigs. Mawigs fake. Si hata angenunua original human hair.
Huu ni client Lydia.
Mtu anakaa hivi, anakaa kuku imeshtuka. Eh?
Lydia, Lydia,
Macho zinapeperuka hivi na mabati kwa masikio.
Lydia, huyu ni client.
Client, client nini? Siku hizi mnawaita client, si ndio? Marcus, unaonanga nikiwa mjinga sana. Unaonanga nikiwa mjinga sana.
Nini?
Huyu ni nani anaongea nikiongea?
Ni mimi ameita mama ama?
I'm so sorry. Wacha, wacha.
Ni wewe utafanya nini? Unamwambia sorry nini? Mwambie ni yeye. Atafanya nini utadu?
Excuse me. Excuse me, by any chance tunajuana ama?
Hebu ambie hii kinyangarika yako mimi siongeleshangu Marcus.
Buda, unajua unaongea na nani? Unajua unaniona hivi unadhani mimi ni bombe, mimi ni babi, eh? Kababi doll, eh? Ni kiminazi nini kadibi, si ndio? Buda, ndakushanda, ndakuchafua sura msee. Ongelesha huyu msee. Wewe naenda ashikanisha hivi na niwapige vibaya sana. Ongelesha huyu manzi yako kabla sijakasirika. Hii ni blanda gani? Hii ni bulanda msee, mimi ndo wachara za manyongli. Wewe na huyu bwana wako msinilete ujinga, unasikia? Mimi upiga wasee, mimi upiga watu manyongolo vibaya sana, unasikia? Eh? Na kukanyagia chini nikufinyilie, unasikia? Cha ufala, hata sinajua niko na nyundo hapa hivi kwa handbag yangu. Nitakupasua kichwa. Acha ujinga na uende pale unaenda, unasikia? Si amekupatia tishu ulikuwa unataka? Toka hapa na uende. Enda.
Poleni. Marcus, nitakupigia.
Cha ujinga, mmezoea kusumbua mababy daddies hapa hivi. Na wewe pia hizi ni ujinga gani umenileta?
Usikose kuniwekea 5 star.
Nakupatia zero. Anzisha trip, wache ufala na nakulipa nusu ya hiyo payment yako. Ilikuwa 150 na kulipa 50 bob.
As a matter of fact nalala hapa siku mbili. Hebu
As who? Hiyo upuzi ya sijui mwenye sijui kisima sijui apangi foleni sijui apangi line usiniletee hapa, unasikia?
Si ufungue. Fanya hapo usikii. Ni nini?
Lydia. Ngoja. Nini unataka kunivunjia mlango?
Kwani usikii nikigonga mlango?
Na ako wapi mtoto?
Na Julie nipigie simu ukitisha mtoto, lakini lazima nikuje nijue anakula nini na analala wapi.
Kwani mimi si mzazi? Kwani mimi siwezi jua mahali mtoto wangu analala na mahali anakula? Na kama ni hivyo si ungekuja na yeye, ukishaangalia unamwacha hapo.
Nimekuja nilale hapa kwanza nijue kama uko na majini kwa hii nyumba.
Ati?
As a matter of fact nalala hapa siku mbili. Hebu
As who? Eh? As who? Bebu ni nani?
Huyu ndio ule nilikuwa nakwambia.
Ah, ni huyu hapa. Na kana tu hasira na makelele. Ndio yule anashindanga amekupigia pigia simu akikutext text. Anyways, mimi ndio the new person. Yako ilikuwa short term, yangu ni full time. Na nimekuja kukwambia kuna rules and regulations zenye lazima utafuata. First of all, hakuna kupigia pigia mtu wangu simu ovyo ovyo. Utachukua namba yangu kutoka kwake. Babe, utampea ama nimpatie?
Nitampea.
Utakuwa unanipigia kutaka kumuona. Second of all, mtoi before afike hapa, lazima unipigie simu juu atakosa kupea namba yangu, uniambie naleta mtoto akuje aone babake.
Mtoto wa nani?
Si huyo mtoto, si mtoto wenu ama ni mtoto wangu? Si ni wenu? Alafu huyo mtoto akikuja, cause mimi sio the mother that stepped in.
Sikia hizi rules.
Mimi tu ni the mother who is there to help. So akikuja, akuje na house girl wenye atamsaidia kufanya vitu zake. Ingine, usijaribu na usiwahi kwa maisha yako kumpigia kelele, kumshautia, kumpigia nduru, kumtext na masira, wacha. Hiyo ni kazi yangu. Yaani wewe unafanya mtu wangu anakuwa na madepression. Mimi nilikuja kupendwa, unasikia? Sikuja hapa kugeuzwa therapist, nimekuja kupewa mapenzi. Una get? Na ukitaka kumuongelesha, ongea na mimi kwanza, uniambie hi, I want to talk to my man. See my man, like your man, like my man. Like your man, una get? Hata nilikuwa nimesahau kukuambia before ufike hapa. Una pale kwa gate, kwa watchman, andika jina yako, register, weka ID number, kila kitu na house unakuja, alafu unaambia huyo msee wa watchman anipigie simu, unataka kuona mpenzi wangu. Hiyo upuzi ya sijui mwenye sijui kisima, sijui apangi foleni, sijui apangi line, usiniletee hapa, unasikia? Ni hayo tu kwa sasa. Alafu sasa juu ya hiyo story, si tunaweza meet mimi na wewe tuende hata brunch, we have some coffee, ukiniambia dislike zake na malike zake, ex mgani nafaa kuogopa. Una get?
Unaweza kuchizi wewe.
Cheki.
Wacha nikwambie wewe. Haya.
Kwani amekasirika tena? Si I thought alikuwa na ako sawa?
Ai, hivyo ikuja tu. Yako sawa.
Hata jam.
Pwagu.
Madale the brand. Hapa ndio home manze. Hii ndio hood yangu. Hapa ndio place utanipata anytime. Namaanisha nikipiga blanketi teke, break ya kwanza ni hapa. Hapa ndio ndakunywia hadi breko. Hapa ni Rongai. Masai Mall mtu wangu. We ni msanii uko sijui Garissa uko wapi, lakini unatamani ngoma zako zifanyiwe tao, lakini unashindwa ni wapi juu ukipiga mahesabu accommodation, sijui ulale kwa hoteli, sijui ufanye nini, hiyo do ni mingi na we ni upcoming. Imagine hapa Modifier Music Africa unapata place ya kudozi, ni sawa? Tuseme hujui videographer mgori, eh?
Hapa hapa utapata videography services. Ukiwa kwa station yako pale kwa booth, mtu wangu, unarekodiwa. Yes, unaona gawa safi hizo makataways nini, the making of the audio nini nini, zote tunazichapia hapa. Na on top of that, wewe tuseme ngoma yako inataka madansa wako hapa, tunakuchukulia madansa cream de la cream, yani the top. Unajua kuna TikTok dancers na kuna dancers. Mi nasema dancers ni sawa, lakini pia ukitaka hata hao wako na jina bado tuna access. Modifier Music Africa prices zake ni low, mtu wangu. Yani tukiongea hivi hata sijui labda kama imefika 5K. Hata unaweza kuta hiyo 5K labda ni video na audio labda. Mtu wangu, tuko hapa Rongai. Call hii number, book mtu yangu. Angalia hii speaker. Hizi si ni zile mnaonaga Wasafi. Mastering inafanywa imechill mtu wangu. Unataka nini msanii? Si unatafuta tu hiyo fare, unakuwa unafika hapa, una record, unalala, unaamka. Kama ngoma imekujazz, kama hujafeel manze, hujaandika kitu poa, unarudi kwa keja, unajilock tena unarudi. Ni hii place mtu wangu. Hapa alafu si tunakupatia psych bro. Si tunakupatia psych. Si kenye wewe unadai, si ndio? Modifier Music Africa, Ongata Rongai hapa Masai Mall tu, ukiwa kwa lami. Kwanza usiogope sijui na kuporwa sijui nini kwa barabara zi. Ukiwa tu kwa lami, tuko hapa. Kuja uchill na madale wewe, acha mambo msanii.